Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka sisi ni Kongo Yetu News TV na tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6, mchana na jioni. Lengo letu ni kukujuza yale yanayoendelea kuripotiwa huku kwenye ardhi ya Kongo. Bila kupoteza muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Taarifa zetu kama kawaida tutazianzia huku Nord Kivu, Sud Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho na kundi la M23 wanaokabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC linaloungwa mkono na waza waza pamoja na jeshi la Burundi, na hali inaendelea kuwa mbaya. Dalili zaonyesha kuwa vita inapangwa, hata kama inaendelea, lakini pia inapangwa kwa hali ya juu. Wakati wowote mambo yanaweza kubadilika. Naam, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia bila kuponda muda.
Mon major, bonjour, bonjour mon major. Mimi ni Bya Dunia Meshake Alexi, président wa mouvement IPLC, Union des Patriotes pour la Libération du Congo, ambayo inaongozwa na Generali Nyerere Bunana Eli. Leo Uvira tuko tariki 14 mwezi wa saba 2025, le 14 juillet 2025. Ni tuko na besoin tuyue juu hapa sai tuko na problème ku ligne de front, précisément à Rubarika. Rubarika iko à 12 km de Luvungi. 1 MDNAC na RAD eske biko au courant ya identification ambayo Yakutumba na Foka Mike bako nafanya hapa Rubarika? Deuxièmement, objectif ya identification ni nini? 3, Yakutumba ni leader wa Fizi, Foka Mike leader wa Walungu, mais aussi ni ba leader sawa sana, ba leader beko Uvira sawa ba Nyerere, ba Makanaki, Bakashumba na wengine. Mena eske Yakutumba sawa leader wa bazalendo ba Walungu ndio anapaswa kuidentifier wengine bazalendo? Eske nani Foka Mike sawa mwingine leader wa wazalendo ndio anapaswa kuidentifier wengine wazalendo? Wala sha tunajua kama ni RAD na ministère ya défense ndio anapaswa kukia kutu identifier. Ingine, hii 50 dolari bako napatia kila mtoto mwenye anajifere identifier, eske gouvernement anavijua? Eske hizo franga zilitoka Kinshasa wala zilitokea wapi? Na hii 50 dolari iko na objectif gani? Maintenant, conséquence ya hii identification sasa, saa hii Rubarika population inaanza kimbia juu ya nini? Juu batoto wenye walikuwa ku ligne de front Rubarika bayakutuma na Foka Mike banawatosha Rubarika, banababeba Luvungi kujifaire identifier. Sasa batoto biko natoka Rubarika waenda Luvungi kujifaire identifier, adui anaingia pale kwenye banatokea. Unaona kwenye tuko sasa na problème. Mena watu wanaona kama adui anaenda kwa na iko na avance, ndio wanadisikia boga, wanaanza sema kama il faut population ianze toka. Okay. Ile déplacement population Rubarika vers Luvungi itacauser déplacement ya population Luvungi vers Uvira, Uvira ville. Na wakifika Uvira ville, automatiquement population ya Uvira ville nao batasa kimbilia wapi? Tanzania, Burundi na wengine wanaenda Kalemie.
Na zile panique ndio ziko natuma population nakutanisha mwingine iko nakamatiwa facilement. Shie mouvement yetu IPLC tulikatala ile identification, hatuko nao d'accord juu hamna délégation ya ministère ya défense, hamna délégation ya RAT, hatuyayua hiyo identification ilitokea wapi. S'il te plaît, adui iko très concentré akamate Rubarika. Même leo mtasikia kama adui aliingia Rubarika juu ya nini? Effectif ya watoto inakuwa kidogo, banatoka Rubarika motif baenda Luvungi pour se faire identifier, inapousser adui nayo inaenda na avance bila hata problème yoyote. Ndio maana tunawaomba, s'il te plaît, c'est très urgent, c'est très urgent. Mwambie Yakutumba na Foka Mike basirisware kwanza ile identification yenye bako nafanya. Nous, nous sommes pour kuidentifier bazalendo, c'est bon, mais baidentifier wapi et à quel moment? Par exemple, on peut identifier les wazalendo même dans la ville d'Uvira. Hapana kuidentifier kunani kudéplacer mtoto mwenye ko kufront, kisha kwenye wanamtosha hakuna mwenye anamremplacer. Ile peur sasa ya population kuona kama adui anajongea, ndio natuma population inaanza tafuta banzeji déplacer. C'est très urgent, bakubwa, mtusaidie, ndio situation yenye tuko Musai Rubarika, date ya leo le 14 juillet 2025. Merci.
Bunyakiri coordination nikasigner, nabo bakasigner. Jambo jambo papale je parce que ni kusema si atushurutishe kusema batupatie masasi bila kuandika. Je parce que nilikuwa Bunyakiri nenda kamata munition, mie peke niliweza kasigner, niliandika mimi Colonel Nyembo Butonge Pole niko doté munition Bunyakiri coordination, nikasigner, nabo bakasigner, nikakamata munition yangu nikaenda. C'est bon, bali vraiment nilivifanya. Problème inyesha kwa papa kama nasikia tunatomboka, balitilia mwenye balitia ni Mnyamulenge, njo mwenye banatia sasa de régiment, eh? Colonel balitia mwenye kushashi na régiment sasa ni Mnyamulenge. Sasa anza kataliana kupana munition, ndio nasikia tunatomboka vile. Ndugu yangu, hapa sasa niko naangalia kisi tuko napigana, tunaenda njala, souffrance, pengine mimi babo biko nakula banajisi bie, nasikia roho kuluma sana, nje natuma vile kabisa. Ndio maana unasikia niko nasema saa hii na kupata mega iko na kwa souffrance papale, je pense que unajua Nyabangere, Niko pale Nyabangere kwenye kulikuwaka ka yetu ya FARDC yulu ya Chikonyi, ndio kwenye niko. Ukikutana souffrance tunaishi amo, nasema koma tuko katikati ya ennemi. Ennemi iko pale kwa Chirunga, au juste pale kwa Mwami. Ennemi iko pale ku bureau ya chefferie. Ennemi iko Kantv. Ennemi iko pale Busoka, au juste pale kwenye tulikuwa na ingine defense, Donc banapaita nani Rugondo, biko pale. Mais sie tunakuwa pale kwa ile bana tuzunguka. Mais tuko na force koma tunawezi fanya vyote. Mais munition na maarmes biko na tuima. Unakutana mtu iko na plus ya ma mille quelques personnes, mais kupata munition, kupata masasi problème. Mais ba Uvira tu majina majina. Ile ndio na tuluma papa. Mimi nasikia Uvira bataanza pokea hapa karibuni ma 50 dollars, ma 100 dollars. Kazi gani itatuma naipokee? Ndio ile baba. Na mtu anaweza kufa sasa juu ya tension, juu ya vile.
Ndiyo, Mantala, Mantala, rafiki yangu, salama. Ewa na ndugu yangu, hapa tuko na dossier na mtu mmoja hapa hivi, tulimkamata jana na saa ngapi ile tulimkamata? Tunamkamata kiza ya wazalendo, mnifate Majoro Lwamwe Ndaye Kimbumbu, niko Rusizi ku DGM. Nilikamata mtu jana na saa 10 ya magharibi, jina yake njo Noire ya pili nani? Noire Fikiri, na niko natuma foto yake sai, mtaifata kumtandao. Bo huyu Noire Fikiri iko muki ako depuis nilikuwa niko Lubarika kule ku makafe mu première attaque tulipigana Katogota, alikuwa kwanza umoja wa kubeba watu mapori. Wakati tulikuwa tuko mwingine, alikuwa anakamata watu mpori, anaenda anatia mabarua chini ya nyumba, anabeba watu mpori. Alikuwa anatumika na bwana mmoja alikuwa anajishi sana Murwege, njo anaita Rasta Rasta. Alituru ingine akaingililia Maroma, Bagarso akatogota wakamchangamkia hapo, marehemu Mbabaro alikuwa kingali shefu, akamkamata bagarso wakamkamata wakambeba central karibu kumuua, polisi kamfanyia intervention. Bo ile kwanza ni vyake venye alikuwa navyo venye tuko mkartie tunaishi naye na bakubileta na mapreve zake ziko na ukitaka uulize maroma wengine batasema mabari yote kisiko dede hapa. Sasa tuko mukafe atake na kuya M23 anacollaborer na Simanto Serge. Bo ni baelema bake anatumaga bamwa piste ya Rubenga, bengine alikuwa anabatuma mu piste ya Chebi ya Katoki. Katoki bakapafunga bakakamataka kwanza baelema yake wengine ba kwanza bakababeba Uvira. Bo hapa dernièrement mwaima atake jana, maana leo usiku jana mjo busa kwa juu zero ile sapita inakuwa leo sasa, leo lendi sasa busiku ya leo napata ma message inatoka ndugu yetu Kafizi kama rukunga nani yako nani ya kwetu, anatuambia kisi ba M23 walijitanda na hivi mnivo ya nani ya Rubarika kule kote, tusa informer wenzetu wazalendo wote na mamajoro wanajulikana nao na wenzetu wazalendo wafunge manjia zote. Inaenea mwele jana masaa 10 nikakamata huyu mwenye nawaambia huyu Nware kama njo nani Nware Fikiri Agoro. Sasa ako na madawa zetu zote za kizalendo, na mkamata na dawa zote, iko na kichunju Nware, iko na disparition, iko na mizizi yote, iko na dawa za muglise zote iko nazo, na zile madawa sasa hii natazipiga picha nizisukume, na ankora nataka basukumia na picha yake. Anatoka alivuka juzi anaenda Kamanyola mjuzi, nikawakatabiana wakataka mkamata hapa kudeje, nikamwambia mumwache kwanza huyu, tusakuwa na konsinye naye mimi, tumwache kwanza tumchunge returo. Tukamsoma mvitu akukuwa tena kitu kimoja pale, akaenda kule mwenye kule kwa informer mwenye kule Kamanyola, wanatupigia wanatuambia ule mtu asakuwa tena ngambo ya huko, naambia mfanye masondage yake erelma. Jana wakamaliza marenyo yao, ikakuwa saa avuke magharibi akuye sasa aingizane Luvungi na wengine wakapandia ngambo ya Rutebe. Sasa kufika na mimi huku niko wazi, niko na konsinye yake, niko hapa Rusizi. Tuko bagarso karibu tatu ine tunamjua bien très bien, tuko na mainformation zake zote, tuko sisi ni wazalendo ba hapa hapa Katogota Luvungi, na wale bagarso ni ba hapa hapa, si wote ba hapa kwetu, tuko hapa kwa Rusizi. Tukasema huyu bwana samurate ya kwanza na ya pili na mainformation zote na mama wako wanaenda wanatuambia huyu bwana njoo yuko na beba habari kule Makamanyola ni huyu bwana mfanyie kisimu mkama ndio muhimu magharibi mimi kumbriske na msopa mshakoshi na kutana iko na dawa zote za kizalendo na kule basi anaambia kama yenjo anatoka kuwachanja madawa hakuna baba changu, tuko napigana na adui, adui tunajitukuta adui iko napata dawa za kwetu za wakoko aye, kumbe ni bagarso hapa kwetu. Tena anazaliwa iko mfamia ya Karuguto, mfamia ya hotele, iko mfamia ya hotele ya nanjo na njo maana tukue hange bazalendo, tuwe hange pako bandugu yetu bamwani bandugu bakwetu wetuko nabo ni badogo yetu ni banani balisa uziwa pesa na ndo wenyewe wanajua manjia zetu zote njo zibako natuze mo. Na jana magharibi nikamkamata na hivi niko naye nisa informer general wangu Gideon One, na hivi najua kama 5 heures kabisa nilimkamata ako kama na karti ingine ya mama moya hiyo dada iko kwanza mfamie yao nilimkamata na uma vitu wenye iko nabo maanake ni wa surtout hizo madawa ndio nasikia na kuwasikia sana. Naona dawa zenye niko nazo na ndio dawa zenye niko nazo, na haiko mzalendo, haiko mzalendo, na anafanyaga maaction na ile maaction anafanyaga na balimfunga masantrali Uvira, anatoka tu kumbe asa jiunga na Simanto, anakuwa espion ya wale ba Simanto pamoja na Timoteo. Sasa en vrai dire, wazalendo, huyu mtu na wakubwa wote wananifuata mwa hii grupe ya kwetu ya wazalendo ya Kivira, Fizi, Uvira, wapi, bakubwa na majenerali yetu wote, mfuatilie huyu mtu asiachiliwe, na huyu mtu ifo afungiwe jusqu'à nouvel ordre, tumalize operation za kwetu. Ndiyo ni Lwamwe Majoro Lwamwe Ndaye Kimbumbu unité Fambebe ya Gideon One.
Haya, hali hivyo ndivyo ilivyo maeneo ya Rubarika, Sange, Luvungi, Katogota hadi Uvira. Sina la ziada ila nakutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Asante.